Jawabu. Kuna yale ambayo ni mabaya ambayo huwa ni jambo la kawaida kujirudia, na Mungu ameweka kanuni katika ulimwengu wa roho. Kanuni hizi ndizo zinazomfanya Mungu kuwa na utulivu, akaonekana kuwa hana haraka wakati wengine wakiwa wanalia, na akaonekana kuwa na majawabu ya kuyageuza yasiyogeuzika wakati anapotaka kuyageuza. Iko namna ya mambo ambayo adui huyatenda katika maisha ya watu tangu miaka ya anguko la Adamu. Mungu aliyeweka kanuni za jinsi ambavyo tunaweza kumwendea, ameweka kanuni hizi ili wote wanaomwendea wasimwendee kwa kupapasa, wamwendee hali wakijua ya kwamba kuna njia ambayo ukipiga hatua zake kwa usahihi utamuona yeye aliyekuwa akikuona tokea zamani. Kwa mara nyingine, inua mkono wako wa kuume juu, sema: E Bwana, nipe mimi kukuona, ukijaze kikombe changu, ukijaze kikombe changu, maana nimekuja kwako hali nikikutumaini. Nimekuja kwako hali nikikutumaini, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hapa habari ambayo nataka tuanze kushughulika nayo ni namna ambavyo anayepewa kikombe hiki ndiye anayekuwa msemaji wa mfalme. Mfalme hana haja ya kusema chochote, utamsikiliza yule aliye na kikombe. Aliye na kikombe akikosa amani, mfalme hana amani. Utamwona Nehemia akiwa Shushani ngomeni, akiwa na kazi ya kuwa mnyweshaji wa mfalme. Moja ya siku akapata habari ya kwamba mji wa baba zake umevunjwa, kuta zake zimechomwa moto, malango yake yameteketea kwa moto, naye akakosa raha. Mfalme akamtazama akamwambia, Nehemia, una nini? Sioni kama unaumwa na sioni kama una njaa wala kuchoka, ila hii ni huzuni ya moyo. Niambie, una jambo gani linalokusibu? Naye akasema, nawezaje kufurahi ikiwa mimi niko hapa mbele yako, mahitaji yangu yote yako sawa, lakini mji wa baba zangu umebomolewa na kuchomwa moto na umekuwa vifusi na maganjo. Na mfalme akamuuliza, unataka nikutendee nini? Akasema, nipewe ruhusa niende, na unipe ruhusa ya kuchukua matirio hizo mbao na miti katika msitu ule ule wa mfalme. Kila kitu tunachohitaji kukijenga tukakijenge. Haikuwa jambo la mfalme kujiuliza mara mbili, alimwambia ruhusa hiyo umeipata. Kikombe kile kile cha mnyweshaji kitakuja mikononi mwako mchana huwa leo. Ndivyo unavyomuona Yusufu anavyoshikilia dhamana hii, ni kwa sababu anashikilia dhamana ya kikombe ambacho mwenye kikombe hiki anaweza kunena kwa niaba ya Yusufu mwenyewe na kwa niaba ya Farao. Hapa ndio sababu nimeomba hii Biblia iletwe katika Wafalme wa Pili sura 18, kwa sababu kuna majina ambayo ni kama katika Biblia ya Kiswahili imeona vema isiyataje kwa majina. Tupatie mstari wa 17. Okay. Wakati ukisoma mstari wa 17 kwenye Kiswahili, acha nikae na Biblia zote mbili hapa nikufanyie Bible study iliyo nyepesi kidogo. Haleluya. Mstari wa 17 unasema, mfalme wa Ashuru akawatuma majemadari wake na wakuu wa matoashi. And the king of Assyria sent Tatana and Rabsaris and Rabshakeh. Huyu tunamwita Rabshakeh.
Rabshake ndiye nataka nimzungumzie huyu, anaitwa mnyweshaji. Wakati huku kwenye Biblia ya Kiswahili hutakuta jina lake, na haya maneno mengine yote yanayofuata yako sawa. Kwa hivyo hapa kuna wakuu, kwa maana ya kwamba kuna huyu wa kwanza ambaye ni Tatana, ni the general, mkuu wa majeshi, na anayefuata hapa anasimamia matoashi, maana yake wakuu wa kutumika kwenye hizo nyua za mfalme ni matoashi, wanaume walioondolewa uwezo wa kuzaa. Na huyu watatu hapa ndiye anayekuwa mnyweshaji, na mnyweshaji ndiye aliyekuja kwa Hezekia ili apate kunena. Wamekuja na majeneral, amekuja na baraza jingine la watu maarufu, lakini anayeongea hapa ni mnyweshaji. Na unaposikia sauti ya mnyweshaji ikiongea, ujue sauti ya mfalme imejificha ndani ya mnyweshaji. Inaonekana hii kitu inaweza kuwa ngumu kwa wengine kupokea hapa, haionekani kama unaanza kupata picha yoyote hapa. Nataka upate picha ya kwamba kuna nguvu ndani ya kikombe cha ukombozi kama kulivyo na nguvu ndani ya mkombozi mwenyewe. Na ndani ya kikombe kuna nena ule ule moyo wa mfalme mwenyewe. Kama mfalme ni Mungu Baba, na Yusufu wetu tumeshasema tangu tumeanza kuwa ni Yesu Kristo, na kikombe cha Yesu Kristo ndicho kikombe utakachokipokea tena siku hiyo leo. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba kile kikombe kinatoa sauti na kinakupa wewe mamlaka ya kunena kwenye malango ya adui. Kinanena kwenye malango ya adui kwamba nimekuja, nimetumwa na mfalme mwenye nguvu, ya kwamba waachieni wale wote mliowaweka gerezani. Nimetumwa na mfalme mwenye nguvu, naye ni mfalme wa wafalme, ya kwamba kuanzia leo walioonewa na magonjwa wapewe kupona. Ndiyo maana nikakupatia Injili ya Yohana sura ya 5. Kwa haraka, kuna mambo makubwa kama manne hapa ambayo nataka niyaguse. Jambo la kwanza ni fursa ya muujiza. Jambo la pili, vikwazo vya muujiza wako. Jambo la tatu, kushindaniwa, yani competition. Jambo la nne, muujiza wenyewe. Biblia inasema kulikuwa na sikukuu kule Yerusalemu, na ni jambo linalotazamiwa kabisa. Kwenye sikukuu kunatazamiwa kuwa ni mahala ambako watu wanakuwako wakienda kwenye kusherehekea, sivyo? Naongea peke yangu leo hapa. Wangapi tumekutana na sikukuu wakati wowote? Wangapi tunapenda sikukuu? Wewe usiyependa hata mbinguni hautaenda, kwa sababu hata Mungu mwenyewe anapenda sikukuu. Biblia inasema kulikuwa na sikukuu na Yesu mwenyewe akaenda huko huko kuliko na sikukuu. Kwenye sikukuu kuna machezo, kuna ngoma, kuna shangwe. Na in fact kati ya baraka ambayo Mungu anaashiria, anaweka kuwa ishara ya baraka kwa maisha ya watu, anasema kwamba hata wanyima ngoma na sherehe na machezo. Ukisikia ngoma, sherehe, vigelegele, unajua hiyo familia imebarikiwa huko. Kikombe chako na kipokee shangwe ndani yake leo. Watu wanatazamiwa wawe katika shangwe, wawe katika furaha, wasiwe na huzuni kwenye sikukuu. Lakini katikati ya kule wanakoenda watu kwenye sikukuu, mahala kwenye fursa, miongoni mwao kulikuwa na viwete na vipofu na waliopooza na wadhaifu wa kila namna, wamelala katika matao matano ya Bethesda, bila kujali ya kwamba kutakuwa na sherehe kubwa kiasi gani kona yoyote ya jamii ya watu wowote, wenye huzuni na walio wanyonge hawatakosekana. Na huwezi kuzuiliwa furaha yako kwa sababu kuna wanyonge walio wengi, ila unatakiwa uwe na furaha inayotosha kuwafurikia wanyonge, hata wanyonge wafurahi katika furaha yako. Kama ukielewa hiki ninachokuambia, ni Yesu anapotembelea mahala, hajatangaza kuwa naelekea mahala fulani. Pale atakapofika watu wanafurika na milango inakuwa haipitiki tena. Kwa Kwa lugha nyingine, akifika Yesu furaha imekuja. Akifika Yesu sherehe imekuja. Na akikupatia kikombe chake, maana yake na wewe kokote unakoenda watu waanze kupiga makofi kwa sababu umefika. Tazama, Yesu anakutana na mtu huyu kwenye birika iliyojaa matao matano, ni kama wodi ambazo zimejaa wagonjwa kila kona. Wote wanasubiri fursa. Sema fursa. Kwa mara ya pili, fursa. Nimekwambia tena, kuna fursa nyingine inakuja mara moja na haitarudi tena katika maisha yako yote. Ukiikosa umepoteza kila kitu. Na kuna fursa nyingine huwa inakuja mara moja kila baada ya miaka 40. Ni kama vile ambavyo walitoka wapelelezi kuipeleleza nchi, wakaleta majawabu yaliyo negative, ikawalazimu waende jangwani tena kwa miaka 40 wakitafuta mwelekeo wa kurejea tena katika njia ile. Kuna fursa nyingine zinakuja mara baada ya miaka 20. Ilimgharimu Samson miaka 20 kupata fursa ya kujilipiza kisasi chake. Na ugumu katika kila fursa ni kwamba huwa huwezi kujua kwamba hiyo fursa itakuja lini na kwa sura gani. Kwa fursa zilizo nyingi, mtu unakuwa hujui inakuja lini na kwa sura gani. Ndiyo maana Mungu anataka ujenge uhusiano na ushirika na yeye kwa kina, katika kiwango ambacho ni jambo rahisi Mungu akisema na wewe kama alivyosema na Israeli kwamba mnaondoka kutoka Kadesh Barnea niliyokuwa nikiongea jana, mnarudi jangwani ili watu wote walio na miaka 20 kwenda juu wafe, kwa sababu hili ni zoezi linaloenda kugharimu miaka 40. Kwa hivyo kama mimi nina miaka 20 kushuka chini, najijua kwamba hapa nina safari ya kulikabili hili jangwa kwa muda wa miaka 40. Ni jambo jepesi kukabili ugumu wa jaribu kama vile ambavyo Yusufu anamwambia Farao kwamba chakula hiki ukitunze kwa muda wa miaka 7, kwa kuwa miaka 7 mingine inayokuja itakuwa ni miaka ya njaa. Mtu anajua kabisa kwamba anajipanga, mwaka huu unapofika wa 6, stock za chakula zimekaa vizuri, miaka 7 hii mingine tunaweza kukabili, tunaweza kuhesabu mwaka wa kwanza umepita, wa pili umepita, wa tatu umepita, tunajua tunayo mingine minne zaidi ya njaa inakuja, ya 4, ya 5, ya 6, tunajua mwakani tunamaliza, wa 7 tumemaliza njaa, tunaendelea kwenye miaka ya neema. Ni rahisi kukabili jambo la namna ile. Ni rahisi kukabili gharama yoyote kama aliyopewa Yakobo anapoambiwa utachunga kwa muda wa miaka 7 ili upate kumuoa Raheli. Mahari yako ni kufanya kazi hapa katika nyumba ya Laban kwa miaka 7. Rahisi kwa mtu kuamua na kujipanga ili alipe gharama ya hilo. Lakini inapokuja katika jambo kama la huyu aliyepooza katika birika ya Bethesda, amelala hapo, fursa zinakuja kila mwaka, na yeye ameendelea kuwekwa kwa muda wa miaka 38. Yesu alianza huduma yake akiwa na miaka 30, na akiwa na miaka isiyopungua 30 pengine na mitatu au na nusu hivi alikuwa amesulubiwa. Kwa lugha nyingine, anaposimama mbele ya mtu huyu aweze kumwambia ya kwamba unataka kuwa mzima, huyu mtu mwenyewe anajua kwamba wewe kabla hujazaliwa, wakati naambiwa kwamba imezaliwa mtu sijui na bikira, mimi nilikuwa nimeshazaliwa tayari. Leo una majawabu ya mimi, wakati mimi nina uzoefu wa kile kilichowahi kutokea kwenye hii birika. Wakati wowote tunaposema kwamba haya ni majira yangu na hili ni juma langu la muujiza wangu katika kikombe cha muujiza cha fedha cha Yusufu, nao unasema juma jingine litakuja mwezi wa 3. Hakutakuja kutokea mwezi mwingine wa Februari na mwezi March kama ilivyo hivi katika mwaka wa 2018, isipokuwa hii iliyotokea nayo inakuletea majawabu ya miaka mingine iliyoko huko mbeleni. Vikwazo huwa vinatokea siku zote palipo na fursa.
Kama huna chochote kinachoashiria kwamba unaweza kuleta tofauti duniani, huna haja ya mtu kukuzuilia chochote. Alikuwa na vikwazo vya kujivunia uzoefu alionao, kwamba nimekuweko hapa siku zote, lakini tatizo langu mimi hapa, sina mtu wa kunitosa katika birika ya maji, maji yanapochemka. Mara hii Mungu ambaye humwagiza malaika ayatibue maji amekuja mwenyewe akitembea, anakuja uso kwa uso, na akili yake imejiundia kikwazo kwa sababu alizoea kumjua Mungu kwa miaka 38 iliyopita, anatendaga kupitia maji haya kutibuka. Hapa ndipo mahala ambapo Roho Mungu alipoanza kunena nami kwa sura ya tofauti mno. Amenena nami kwa sura ya ugumu, na namaanisha sura ya ugumu, na najaribu kuepuka nisiende kwenye kina cha hayo ili nikueleze leo hii huyu mtu Rabshake mnyweshaji na maneno yake juu ya Hezekia yageuzwe yawe batili, na uwe na mnyweshaji wako Yesu Kristo, utanena katika malango ya adui zako. Kwa hivyo unataka kuwa mzima, akaendelea kueleza habari ya vikwazo na mambo yanayomzuilia, kwa nini hajawa mzima mpaka leo. Jambo la tatu nimekuambia ni competition. Katika kila wakati unapokuwa na wakati wa kukabiliana ili ukapokee jambo lililo jema, kuna kuwako na mamia kama sio maelfu ya watu ambao nao wanapiga mbio waende wakapokee jema hilo hilo. Unaenda kwenye interview na unakuta watu kadhaa wamekaa hapo 15, 20, nafasi inayotakiwa ni moja huko ndani. Maombi yako ni nini? Unawatakia mema wote. Unaomba Mungu, hapa mimi ndio niwe kipaumbele cha kwanza, hii nafasi ni yangu. Hayo maombi sio mabaya, lakini lazima kuna mahala hapo, kuna miongoni mwenu wanasema hawa wote hawa wapigwe na bumbuazi la akili, wakiulizwa swali hili wanajibu vitu vingine, kwa sababu nafasi ni moja na tunapambania wote. Anatakiwa aponywe mmoja, mwaka jana kaponywa yule, mwezi wa 6 kaponywa huyu, mwezi wa 8 kaponywa huyu. Tazama, mbona wanaendelea kuponywa wengine na sio mimi? Wakati kunapokuwako na roho ya kushindania yale ambayo yanaonekana kuwa ni machache, ngojea saa ya kikombe inapokuja. Kikombe kimeagizwa kuja mikononi mwako wewe, hakishindaniwi na yoyote. Kikombe kinaandaliwa kwenye meza yako. Anasema anaandaa meza yangu mbele yangu machoni pa watesi wangu. Kama huna watesi bado hujastahili kuandaliwa meza, lakini watesi wakiwepo mbele yako meza, macho yao yaangalie meza yako na kikombe chako kianze kufurika. Kikombe chako kianze kufurika. Anakufuata moja kwa moja, anawaacha maelfu yote yaliyolala. Hawawezi, ni vipofu, ni viwete. Anakuja kukuuliza wewe tu peke yako. Pengine hii ni ya wawili watatu, mimi pia ni mmoja wao. Ananiuliza mimi peke yangu, unataka kikombe chako kijae nini? Kwake yeye ilikuwa ni jambo moja tu, kwako wewe unataka kiwekwe nini? Oh. Na hapa ndipo panapofuata ule muujiza wenyewe. Sasa sema muujiza wenyewe. Inua mkono kwa kuume juu, sema e Bwana, niko tayari, niko tayari kwa muujiza wangu, niko tayari kwa muujiza wangu, niko tayari kwa muujiza wangu katika kikombe hiki, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Jambo la kwanza kukutana na muujiza huu ya kupasa uondoke mahala pa njia panda, tunaita uondoke mahala pa maisha ya njia panda. Unamwona Senakeribu anamtisha Hezekia kwa mara ya kwanza, na Hezekia anachukua Fedha na dhahabu, anaenda anang'oa mpaka dhahabu zilizokuwa kwenye nakshi ya mapambo ya milango ya hekalu la Mungu, anampatia mfalme wa Ashuru huyu Senakeribu. Na Senakeribu amepokea akaweka, ndipo akaagiza hawa wajumbe wa kipepo waje walete visa vya vita tena. Saa hizo kesha pokea yaliyotoka kwa Hezekia. Kwa lugha nyingine, unapoondoka njia panda, unasema nimeyatoa maisha yangu kwa Bwana, mimi sitapiga magoti kwa adui. Adui ukitaka ondoa shingo yangu, adui ukitaka pambana nami, lakini sitachukua vya Bwana nikupatie wewe, wala maisha yangu hayatakuwa milki yako. Hivi unaelewa kwa nini walipokuja na dinari wakimuuliza Yesu, ni halali kwetu kulipa kodi? Akasema nipatieni hiyo dinari. Hii sura ni ya nani? Wakasema ni ya Kaisari. Akasema ya Kaisari mpeni Kaisari, ya Mungu mpeni Mungu. Ya Mungu ni nini? Alikuwa akiongelea sura. Wewe ni sura ya Mungu, apewe Mungu, na hii dinari ni ya Kaisari, apewe Kaisari mwenyewe. Kwa nini saa hii uwe sura yako baadaye kuitoa kwa Bwana umempa Kaisari? Na Kaisari huwa hatosheki, anakuja daima anataka na kile kilichosalia. Mara hii amewatuma hawa wajumbe pamoja na Rabshake. Rabshake akiwa ndio mnyweshaji wake, maana yake anaujua moyo wa Senakeribu ulivyo. Akija ataongea kama Senakeribu anavyotaka. Nami ninaye Rabshake wangu Yesu Kristo mwenyewe anaujua moyo wa Baba ulivyo. Akija kwangu ataongea kama Baba aongeavyo. Na yeye hakubaki na kikombe, alinipatia hicho kikombe akasema twaeni, twaeni, manake kimeondoka mikononi mwake, na mimi nikija nasema kama yeye alivyosema, na mambo yatendeke. Ndio maana ugomvi ilikuwa ni kwamba kikombe anacho nani? Kikombe anacho nani? Kikombe anacho nani? Na hao wakajiapiza kwamba atakayekutwa na hicho kikombe kufa na afe. Kikombe hauawe mtu, hujajua kikombe kinabeba nini hicho. Hey, kikombe kinakuja kwa watu. Mchana wa leo watu hawa wanaondoka njia panda, kikombe kinawatafuta. Hey, naona vikombe hewani vinavyotafuta mikono ya watu. Kimpate nani? Kimpate nani? Kimkote nani? Kimpate nani? Kimkote nani? Kikombe chako na kifurike miujiza yako upewe. Kwa hivyo unaondoka njia panda. Jambo la pili, ujawe na shauku ya kupokea. Sababu unaweza kuondoka njia panda alafu ukawa hueleweki. Sawa, umetoka kutoka huko ulikotoka, uko hapa, then unataka nini? Ukiwa huna shauku ya chochote, hupokei chochote. Huna shauku ya chochote, hautapewa chochote. Ndio maana Paulo anasema kwamba ya tamanini sana, takeni, tamanini sana karama za rohoni. Unaruhusiwa, yani tamaa nyingine zozote, hata kama watu wazao huwa kuna tamaa nzuri na kuna tamaa mbaya, tamaa nyingine zote zitakuwa majaribu kwako, lakini kwa mambo ya rohoni Biblia inakupa ruhusa, tamani. Na unapoanza kutamani ndio mwanzo wewe kuanza kuumba hiyo njaa na kuweka sehemu kwamba Mungu akuletee majawabu yako. Kama Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu wote, na Roho Mtakatifu niliye naye ndio Roho Mtakatifu huyu huyu uliye naye wewe, basi hakuna kwamba kitu hiki huwa ni kwa ajili ya watu fulani tu na hiki ni kwa ajili ya watu fulani tu. Vyote ni vyetu sisi sote. Tunaweza kutofautiana neema ambayo Mungu anaiachilia katika maisha yetu, na tunaweza kutofautiana uwezo wa ujuzi wa ufahamu katika maarifa ya Mungu. Hivyo ndivyo vinavyoweza kuwa vinatuletea tofauti, lakini Mungu ni yule yule na mdhihirisho wake unapaswa uwe ule ule kwa kila mmoja aliye na kiu na shauku. Inua mkono wako wa kuume juu, sema: E Bwana, Leo hii naondoka njia panda, naondoka njia panda, naondoka njia panda. Natamani mimi, natamani nipewe, natamani nipewe, nipewe yote ya thamani ya ukombozi katika kikombe cha Yesu Kristo. Nipewe, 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 nipewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Wakati wowote kiu ya mema yako inapokuwa iko katika kiwango cha juu kabisa, hiyo inakumbia hatua inayofuata ambayo tunaita kutokutosheka au kuridhika na hali ulionayo. Kama jambo linalokukabili limekukasirisha kiasi cha kwamba umechoshwa ukasema imetosha, basi leo umekuja kuchukua majawabu yako. Kuna usemi ambao watu huwa wanaongea kama wa kujifariji, na naamini kwamba hata huyo anayejifariji kwa usemi huo huwa anaongea huku akiwa hajui anachokisema. Umeshakutana na watu wale wanaosema tumeshazoea, tumeshazoea eh? Si tumezoea kudhalilika hivi hivi, tumezoea. Sasa tufanye nini? Tumeshamzoea, ndio bosi wetu alivyo, acha tumzoee. Kile ambacho umeamua kukizoea ukachagua kukivumilia, uwe na hakika kwamba hakitakuja kuondoka katika maisha yako. Kuna ambaye anaweza kuuzoea moto, ukuunguze jana, ukuunguze na leo, ukuunguze na kesho, mwaka mzima, kila siku huwa unaungua, hatimaye utazoea, si ndivyo? Hata kama ni vicheche tukikurukia, hakuna kuzoea. Sisi kwetu misiba tumeshazoea, watu tumelia mpaka. Nimwambia kuhusiana na ule ushuhuda nimeandika kwenye kitabu Angamiza Mharibu, kina mama wanapopokea msiba wa hii familia wa yule binti Anita na ndugu zake, wakiwa kule wakianza kuwaaga sasa, wanarudi huku mjini kwenye makazi yao, wanawaambia msituage sana kwa sababu mtaleta mwingine tu, siku sio nyingi. Mpaka kijiji wamezoea, na wakiona hawajafunga turubai ndani ya miezi mitatu minne wanashangaa kwamba wamepumzika mara hii. Kama umekerwa na hiyo hali kiasi cha kwamba imetosha, unajua ndiyo iliyokuwa inamtokea huyu mtu aliyepoza hapa miaka 38. Ndiyo maana katika kila mwaka ambapo kuna kwako na namba 8, huwa sikubali ije namba 9 bila kupokea mambo ya kwenye namba 8, kwa sababu angengoja ikapita ikawa 9, Yesu angepita hapo. Yesu angekuwa ameshakufa amefufuka, hatendi miujiza tena yeye mwenyewe, labda kina Petro ampitie huko. Si mnamuona kiwete aliyekuwa katika mlango mzuri wa hekalu? Yesu ameingia kwenye ile hekalu mara nyingi. Huyu alikuwa na miaka 40 hapo wakati anaponywa na Petro. Kwa hiyo Yesu alimpita tu hapo hapo, na yeye akaingia kwenye hekalu akatoka, anaona huyu acha aendelee kupokezwa sadaka tu. Mpaka kina Petro alipokuja akaona tutazame. Alipowatazama wakaona ana imani ya kupokea, akapewa kitu ambacho Yesu alimwacha hapo hapo hajampatia. Fursa yako imefika hapa leo, usiache iondoke. Kikombe hiki na kiende kikiwa na wimbo wako, kiende kikiwa na heshima yako, kiende kikiwa na afya yako, kiende kikiwa na ndoa yako, kiende kikiwa na kibali chako, kiende kikiwa na kuinuliwa kwako. Huu ni hali ya kukataa kule kuwa kwamba nimeshazoea. Unakula mlo mmoja, baada ya siku tatu nne ndio utapata mwingine. Mimi nilishazoea. Nilishazoea. Hakuna mwanadamu aliyeumbwa ili awekewe immunity ya kuyaishi yoyote yaliyo fedheha ya mabaya.
Mungu amekuumba kwa sura na mfano wake ili uishi ukiheshimiwa na ukiwa umevikwa hilo joho la utukufu wake. Kikombe hiki kikuletee haya siku ya leo. Na hatimaye ukiisha kusema imetosha, ingia katika sikukuu yako. Sema naingia katika sikukuu yangu. Kwa mara ya pili naingia katika sikukuu yangu. Kwa mara ya tatu naingia katika sikukuu yangu. Ukiingia katika sikukuu yako, kuna mambo ambayo yanakuwa yamejibiwa ambayo wewe huhitaji kuyajibu. Huyu mtu alikuwa amechoka kiasi cha kwamba mtu asiyemwelewa hana hakika kuwa ni nani, anamwambia beba godoro lako uende. Naye hakutaka kujiuliza maswali kwamba unaniponya kwanza ndio nibebe au nibebe ndio nitakuwa nimepona. Akabeba akaondoka na godoro lake. Waliokutana naye mbele wanataka kumkatizia furaha yake. Mbona unabeba godoro siku ya Sabato? Akasema, aliyeniponya ndiye aliyeniambia nibebe. Na in fact ingepasa niseme kwamba uponyaji wangu umetokana na kubeba ili godoro. Nisingebeba nisingeinuka. Na kwa hivyo inawezekana hata nikifika nyumbani najiuliza kwanza, niweke chini nitakuwa salama au nikiwa nimebeba ndio lina sustain huo uponyaji. Umeshakutana na mtu uliyepokea kitu kizuri alafu na mashaka kinaweza kupotea eh? Nilimsikia askofu aliyepata baiskeli kwa mara ya kwanza miaka mingi ile, akarudi nayo nyumbani, akalala naye chumba cha kulala. Alafu usiku wa manane anakurupuka, ameota ndoto baiskeli yake imeibiwa, anawasha tochi, anamulika pale ilipo, akakuta kumbe ipo, halafu analala tena. Nimemsikia mchungaji anayeshuhudia namna ambavyo yeye alinunua gari ile ya thamani kwa mara ya kwanza ikiwa mpya, kaiweka garage, kasikia mwizi mtaani anaitwa mwizi, akachukua panga akaenda akakaa hapo hapo kwenye gari akasema mwizi aje. Anaiba kwingine huko, amekurupushwa kwingine, akadhani anakokurupushwa atakuja kuiba gari yake. Kile ninachotaka kuonyesha hapa ni kwamba wakati ukiingia kwenye sherehe yako, sherehekea hata kama kuna wengine wanalia, hata kama kuna wengine hawajisikii vizuri kwa sherehe yako, we sherehekea. Asikukatize mtu kwa sababu anavyojisikia kuhusu sherehe yako. We sherehekea mpaka ukomo wa sherehe. Ndiyo maana kuna wakati mwingine inaweza kukugharimu hata kukataa majonzi katikati ya sherehe yako, kukataa huzuni, kukataa pigo lolote la mabaya katikati ya furaha yako. Unaambia unapeleka wapi godoro wewe? Leo juu kuwa ni Sabato. Sabato ngapi zimepita ndani ya miaka 38? 38 ukigawanya mara 12 upate miezi 12. Ndani ya miezi 12, 38 ukigawanya kwa 52 upate majuma 52 ya mwaka, ili upate sabato zilizopita hapo. Na hizo sabato hazikuweza kumsaidia yeye chochote. What? Sabato? Endeleeni na sabato yenu, niacheni nisherehekee miguu yangu leo. Nimetoka kwa Bwana ili nije nimwambie mtu fulani ya kwamba Bwana amesharuhusu sherehe yako ianze. Kama kuna wanaolia, wewe unayo fursa na unayo sababu ya kuambia msilie tena, kwa kuwa Bwana amenifanyia mimi kicheko. Sherehe yako ianze. Sherehe yako ianze. Sherehe yako ianze. Nguvu ya mnyweshaji iko katika hayo maneno anayoyasema. Nguvu ya mnyweshaji iko katika uwezo wa kufikiri kama Mungu anavyofikiri, kuwaza kama Mungu awazavyo. Nguvu ya mnyweshaji iko katika kujivunia kwamba yeye aliyempa kikombe atatenda sawasawa na yote aliyoahidi katika kikombe hicho. Ndio maana Wanafunzi wake siku ile akiwa amekaa nao kwenye meza ya mwisho, tunaita the Last Supper, anapochukua mkate akauvunja, akasema, huu ni mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu ninyi nyote, twaeni mle nyote katika huu, na hii ni damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu, twaeni mnywe nyote katika hiyo. Kina Yohana walikuwa hata hawaelewi anamaanisha nini. Ndiyo maana Yohana anavyomuona Yesu sasa yuko kwenye kitabu cha Ufunuo, kwenye sura ya maono, yuko kwenye kisiwa cha Patmo. Yohana anashangazwa na namna ambavyo Yesu huyu tuliyekuwa tunatembea naye, tunagusana mikono huku na kule, tunamzongazonga, tunafanya utani na yeye jinsi alivyo. Biblia inasema vile Yohana kumtazama, ile nuru ya uso wake, nuru ya mng'aro wake ikampiga akaanguka kama mfu. Na ile namna ya splendor, utukufu na fahari ya mbinguni aliyoiona, kama Yohana angekuwa amejua hayo wakati Yesu akiwa anatembea naye, nadhani angewapa wenzie tahadhari kwamba msisogee karibu yake, muwe waangalifu, chochote kinaweza kutokea cha hatari kwake. Lakini alipovaa mwili akakonsil yale yaliyo ya uungu. Ndiyo maana baadhi yetu ambao tunapata neema ya kujua kwamba wakati Mungu anapoanza kujidhihirisha mahali hapa, tunaanza kuona vitu ambavyo sio vya kawaida, macho yetu yanaona. Na wakati mwingine mambo yanapoenda katika kiwango kile ambacho unaanza kujaribiwa kuwauliza watu, mnaona kitu hiki? Mnaona kitu hiki? Alafu watu hawaoni. Napenda mwalimu wangu mmoja wa somo la shule ya waonaji anatoa mfano wa namna alivyomsaidia mtu kujifunza kuomba. Mtu huyu alikuwa hajawahi kuingia kanisa lolote, hajawahi kuomba chochote. Anauliza, mnaombaombaje? Akamwambia, unachotakiwa kufanya, weka kiti mbele yako. Imagine kwamba Yesu yuko hapo mbele ya hicho kiti, alafu anza kuongea na yeye kama unavyoongea na mimi. Huyu mtu alishika somo hilo, akaweka kiti chumbani kwake. Katika kila wakati akiwa na jambo anataka kusema na Yesu, anaongea na Yesu kwenye kiti hicho. Na miaka alipokuwa mzee sana, ilimlazimu kuificha kanuni hiyo kwa miaka mingi, kwa kuwa alikuwa akitunzwa na binti yake, ili binti yake asije akachanganyikiwa akikuta kwamba babu, namaanisha binti alikuwa ni mjukuu, kwa kuwa alikuwa ni mtoto wake, babu anaongea na kiti, inakuwaje? Hatimaye moja ya siku akamwambia binti yake, nimekuwa nikiongea na hiki kiti kwa muda mrefu, lakini sasa nimeanza kumuona yule niliyekuwa nikiongea naye. Anapomuita Yesu, kumwalika Yesu, anakuja anakaa kwenye kile kiti, amelala kwenye kitanda na anaongea na Yesu. Huyu mzee alifariki. Mungu atukuzwe, alikuwa amemwambia mjukuu wake kile kilichokuwa kinaendelea. Kwa kuwa katika saa alipokuwa anafariki, alinyanyuka kitandani, akaegemesha mgongo wake na kichwa chake kwenye kiti kile. Na binti huyu alijua kwamba kwa ishara hiyo alikuwa amemwegemea Yesu. Kuna pande mbili ambazo daima zitakuwa zinapambana na muujiza wako. Nataka kuhitimisha na hiki ninachotaka kukigusa sasa, najua ni kirefu, lakini Mungu atanipa neema ya maneno sahihi ya kuyatumia kukueleza ili nikupeleke kwenye ibada ya kupokea kikombe chako. Inua mkono wako wa kuume juu, sema: E Bwana, niko tayari, niko tayari, niko tayari kupokea kikombe changu. Niko tayari kupokea kikombe changu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Baada ya kukueleza point 1 na point 2, acha nikueleze kwa sura ya story. Tunaichukua habari ya mwanamke aliyekuwa akitokwa na damu na habari ya binti Yairo. Paulo anaongea usemi wenye nguvu sana Katika nyaraka anazomwandikia Timotheo, tunazoziita nyaraka za kichungaji, kwamba wanawake walio watu wazima wawafundishe wanawake vijana jinsi ya kumcha Mungu. Na hapa kuna mwanamke aliye na tatizo la kutokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Na nyumbani kwa Yairo kuna binti aliye katika hali ya kufa, na binti huyu alikuwa na miaka 12. Manake katika majira ambayo binti huyu anataka kuingia apevuke, aanze kuwa na maisha ya kuwa mtu aliyepevuka, ndiyo majira ambayo yanatimiza miaka ya taabu na mateso ya mwanamke huyu. Nini kinatokea hapa? Ni kwamba adui anapopambana na muujiza wako, jambo la kwanza atapambana na wale waliotangulia mbele yako, wanaotakiwa kukuandalia njia na mazingira ya kukupatia huo muujiza. Na wakati mtimilifu unapofika, ili wewe uweze kuupokea ule muujiza, adui ndipo anakuja kwako wewe akuue, kwa sababu tayari yule aliyekuwa anaandaliwa ameshazuiliwa mbali. Kumbuka mwanamke huyu tangu alipoanza kuwa na tatizo la kutokwa na damu hakuja hekaluni, na Yairo ni mkuu wa sinagogi. Kwa hiyo huyu ni kama aina ya mchungaji, kama ni aina ya kuhani. Kwa hiyo mwanamke wakuja kumfundisha binti yake hayupo, na binti yake anakuwa akiwa hana Mungu akujua anatakiwa kuishije na Mungu, kuanzia anazaliwa mpaka anafika miaka 12, wakati anapotakiwa kuingia kwenye ulimwengu wa kukabidhiwa hiyo mentality na character ya mtu anayetakiwa kumcha Mungu anakuwaje? Adui anamtokea yeye kisha kumtenga na mwanamke yule. Mbeba kikombe chako anakuja akimwambia Yairo, nakwenda kumponya binti yako, lakini anajua kabisa kwamba akienda akimponya yule binti, ni binti anakuwa helpless, kwa sababu adui akija kumpiga tena, adui atammeza. Na Yesu, jana nimekuambia kuhusiana na divine timing, Yesu haendi kwa haraka, anaenda pole pole, akijua kwamba kuna mtu ambaye ni lazima aponywe, kwa kuwa wakati akisema moyoni, Yesu alisikia neno lake kwamba nitaenda, nitagusa, nitapona. Wakati mwanamke huyu amegusa upindo wa vazi, ameponywa. Yesu anapogeuka ili apate kumbaini ni nani, alipiga magoti mwenyewe akijieleza. Na wakati huo kina Petro anasema, sisi sote tunakuzonga, tunakugusa, umati unakugusa kila mahala Bwana. Ikatuthibitishia kwamba kuna mguso na kuna mguso wenyewe. Leo huhitaji kelele za mtu, unahitaji mguso wa kikombe chako. Ndiyo maana ya konde lililopandwa mbegu njema, adui alikuja kupanda mabaya. Katika nyumba ya Ibrahimu alizaliwa Isaka, lakini alizaliwa Ishmaeli pia. Katika nyumba ya Isaka alizaliwa Yakobo aliye Israeli, lakini usisahau alikuwako Esau pia. Katika nyumba ya Yakobo hawakuwako watoto wawili, mmoja awe ni ngano mwingine awe magugu. Alikuwako mtoto mmoja aliyekuwa ngano na wengine wote walikuwa magugu. Lakini ngano ilimea, ikaprevail, ikashinda, na magugu yakageuzwa nayo yakawa ngano vile vile. Hey. Bwana akaniambia ngano hii hata kama ilizongwa na magugu kwa miaka mingi, itastawi na kumea, itazaa na magugu yatageuzwa kuwa ngano. Wakati unapojiuliza mbona nazongwa kiasi hiki, umuone Yusufu alizongwa kiasi kile, kikombe kikaja mkononi mwake. Ndiyo maana Mungu hakutaka yule ndugu yako ndio awe hapa, ametaka wewe uwe hapa. Manake ishara wewe ndiye Yusufu, kikombe kinakuja mikononi mwako. Watu Hawataulizana baadaye kwamba hizi pesa ni za nani, kwa nini hizi ngano sijui imekuwaje, hizi pesa nyingine tumewarudishia. Hiyo sio utetezi. Swali tunauliza, kikombe anacho nani? Hey. Hallelujah! Wakasema pesa zile za mara ya kwanza mlizotuuzia ngano mkazisahau, tuliwarudishia, na pesa nyingine pia tumewapa. Nyi wenyewe mmekosea, mmeweka. Hatuulizi pesa, tunauliza kikombe kiko wapi? Kwa sababu mwenye kikombe atakomandi pesa ziende na zirudi. Mwenye kikombe atanena na ngano na ngano zimwitikie. Mwenye kikombe atanena na ng'ombe na ng'ombe wamtii pia. Mwenye kikombe atanena kwenye kiti cha enzi, atanena na walioko barabarani, atanena na walioko mashambani, nao watamwitikia. Bwana ameachilia kikombe, nacho kimelipiwa gharama kwa kazi ya msalaba, kije maishani mwako. Wale walioishia kusikia kwenye matangazo wanadhani tunatafuta kikombe cha Yusufu. Sasa sisi Yusufu mtoto wa Yakobo anatuhusu nini? Tuanze kumwangalia Yusufu leo tusimuone Yesu? Ile ilikuwa ni typological language, ni lugha tu ya mfano, lakini Yusufu mwenyewe ndio Yesu Kristo. Na Yusufu hatusikii kwamba aliwapa kikombe ndugu zake wakati wowote, kikombe chake alibaki nacho. Lakini Yusufu wetu sisi, hiki ndicho kikombe cha Agano Jipya. Twaeni, twaeni. Mtu akisema twaeni, kinabaki kwake tena. Ni juu ya wale walio tayari kukitwaa, wakitwae. Na alafu kokote wanakotaka kwenda waseme kikombe ninacho mimi, kikombe ninacho mimi, kikombe ninacho mimi. Ukiwa na kikombe utasema kama asemavyo yeye, na habari ya kila uadui huo umeishia hapo. Nampenda yule mtumishi wa Mungu aliyeongea na genge la wachawi waliosema lazima wafanye mkutano kwenye mji wake kule Benin, akisema Mungu tulia, hii kazi niachie mimi, hawa wewe una haja ya kuhangaika, hawa mimi nitawashughulikia mwenyewe. Huyo mkuu wa uchawi anaposema hata Mungu mwenyewe akija hapa hawezi kuzuia, yeye akasema Mungu aje afanye nini wakati mimi niko hapa? Haleluya! Kuanzia kikombe hiki kinapokuja mkononi mwako, jina lako ndio maana litajulikana kama liko kwenye kitabu cha uzima mbinguni, kule kuzimu nako wanalijua. Hawasemi bure. Yesu tunamjua na Paulo tunamjua, walimjuaje? Anacho kikombe kile kile cha Yesu. Na yeye akasema nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Yesu. Hii ni ibada ambayo nasikia mpaka maumivu ya moyo kama kuna atakayekuwa amekosa naye ni wa familia hii, huyo namhurumia. Kuna aina ya vita nyingine ambazo zinayakabili maisha yetu. Kama Mungu akikuleta kwenye level ya vile ninavyofikiri na vile ninavyomsikia, unaweza ukaamua kula huli, sio kwamba umefunga, ila appetite imekuondoka kwa sababu ya kile ulichokisikia kutoka kwa Bwana. Nakwambia, katika madhabahu hii huwa tuna operate kwa kuutazama uso wa Mungu na tuna reflect huo uso wa Mungu kwa mawimbi ya sura mbili tofauti. Hii ni kama ni kitu cha nyongeza ambacho Mungu anakuletea, hakikuwako kwenye semi ninazoongea, I mean kwenye yale ambayo nimetoka nayo kutoka mbali. Kuna ile sura tunayoita sura ya huduma za kichungaji kwa maisha yako, na kuna ile sura tunayoita sura ya huduma za kinabii katika maisha yako. Wakati nikiongea na wewe kwa sauti ya nabii, yaani nakuwa nanena kile Mungu alichonena kuhusu maisha yako. Ukiondoka kona hiyo, ukizunguka kwenye mlango wa mchungaji, nikaongea na wewe kwa sura ya kichungaji, ni juu yako kupambanua kwamba hapa Kuna aina ya kitu ndani yako mwenyewe kinapambana, kinapambana, nasema kinapambana na kikombe cha muujiza wako, kwa sababu pastoral ministry mara zote itaongea faraja kwako. Acha niruhusu niongee juu ya wanangu hawa ambao wamepata shida, wameongea shuhuda ambazo ndani yake ziko na vitu ambavyo unaweza kuhitaji kuwa somo kwako. Hapo kwanza ndani ya Desemba, Januari wamepita kwenye dharuba kweli. Tulikuwa tuko kwenye mtiririko wa maombi fulani yako serious, naambia leo kimemtokea hiki. Kuna moja ya siku walikuja hapa ibada ya jioni, wakahitaji niwaone kwa dharura, nikafanya nao maombi kwa kina. Na nilipoanza kuongea kuhusiana na ibada ya malimbuko hapa, alinitumia ujumbe kwamba malimbuko yangu ni karibu milioni 1 point, lakini kwa sababu nimepita kwenye dhoruba hii sina hakika kama hata 100,000 imesalia. Na saa hiyo ninajua yuko kwenye dhoruba kweli. Kwenye dhoruba ya namna ile ni huduma ya kichungaji inafanya kazi. Unamfariji, unamtia moyo kwamba tengeneza njia zako kwa hatua 1 2 3. Mungu akupe rehema na uendelee huko mbele. Kwa hivyo anaondoka akiwa ameuanza mwaka wake akiwa hajaweka mawe yake seriously kama ilivyotakiwa, kwa sababu kuna dhoruba, na dhoruba hizo zinajua kabisa kwamba zinachokutime usiweke mawe yako vizuri. Na dhoruba ikiisha kutokea nyingine, sasa adui anakuja anapiga mahala. Kukiwa na dhoruba, siongei na wewe kama nabii, kama Bwana hajasema sema, asema Bwana, naongea na wewe kichungaji. Ndipo ananiuliza kwa swali kwamba nina hatia gani mbele za Mungu. Na mimi ndio nianze kumwambia kwamba unakumbuka 1 2 3. Si mnaona mwanamke mjane wa Sarepta alivyomwambia Elia, eh? Unaona umekuja kwangu, Mungu amekumbuka dhambi zangu, amemuua mwanangu. Elia hakumjibu kuhusiana na dhambi zake na hatia yake, aliingia akamfufua mtoto. Inawezekana nimeongea vitu vilivyo na kina kwa maneno machache. Pointi yangu hapa ni moja. Kikombe hiki kimemgharimu Mungu kila kitu. Hivi unaelewa? Ndicho kikombe peke yake ambacho wakati wa kubadilishiwa kile kikombe kilichokuwa chako, ndio mahala peke yake ambapo Yesu aliomba maombi, Mungu akusikiliza. Anaposema kikombe hiki cha Manase mimi nisikinywe, kiniepuke tu, tafuta namna nyingine ya kumsaidia. Mungu akaangalia pembeni, akaagiza malaika tu akamtie nguvu. Kile kikombe kilikuwa hakinyweki. Mungu Baba akamwacha akinywe ili wewe upate kile cha kwake. Sasa kwa nini iwe gharama ile iliyolipwa iwe bure tu? La, haiwezekani. Adui huwezi kuwa makini kiasi cha kunilaghai kiasi hicho. Nimepata hiki kikombe, nimepata vyote ndani yake.